Habari hii inatokea wilayani Monduli mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Naibu Katibu Mkuu WIZARA ya ELIMU, Sayansi na Teknolojia, Dr. Franklin Rwezimula amesema kuwa serikali imedhamiria kujenga uchumi wa viwanda ili kufikia uchumi wa kati wa juu ifikapo mnamo mwaka 2025. Hivyo katika kufanikisha hilo, WIZARA ya ELIMU, Sayansi na Teknolojia imepewa dhamana ya kuandaa Watanzania waelimike na wawe na maarifa na ustadi na umahiri na uwezo na mtazamo chanya kusudi waweze kuchangia katika maendeleo ya taifa. Amesema hayo alipokuwa akifungua mafunzo ya kuwajengea uwezo kwa matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano, yaani TEHAMA, walimu wa shule za sekondari 431 kutoka katika mikoa ya Tanga na Manyara katika chuo cha ualimu Monduli mkoani Arusha.
Nichukue fursa hii kushukuru Benki ya Dunia ambayo ndo inatoa pesa kwenye mradi wa SEQUIP kwa kuendelea kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuboresha elimu nchini. Ushirikiano huu umewezesha utekelezaji wa majukumu muhimu ya wizara ikiwemo kuwajengea uwezo walimu wa sekondari kupitia mradi wa kuimarisha ubora wa elimu ya sekondari SEQUIP. Pia nawashukuru viongozi wa mkoa wa Arusha na wilaya ya Monduli kwa kukubali na kujumuika nasi leo katika mafunzo haya. Serikali ya awamu ya sita kama mnavyoelewa, chini ya Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imedhamiria kujenga uchumi wa viwanda ili kufikia uchumi wa viwanda, uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Katika kuhakikisha hilo, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imepewa dhamana ya kuandaa Mtanzania aliyeelimika, mwenye maarifa, stadi, umahiri, uwezo na mtazamo chanya ili kuweza kuchangia katika maendeleo ya taifa. Kwa mantiki hiyo, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imefanya mabadiliko makubwa katika mfumo wetu wa elimu kwa kuhusisha sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014, lakini imetoa toleo jipya la mwaka 2023 pamoja na mitaala ya elimu ambapo mkondo wa amali umeanzishwa ili kuinua ubora wa elimu nchini. Somo la TEHAMA limesisitizwa kwa ngazi zote za elimu kuanzia elimu ya msingi. Hivyo mafunzo ya walimu kazini ni mkakati wa utekelezaji wa dhamira hiyo. Walimu wanaojengewa uwezo kuhusu TEHAMA watawezesha walimu wenzao kwa ngazi ya shule ili kuhakikisha kuwa walimu wote wa shule za sekondari wanapata uelewa wa pamoja. Hapa naomba nirudie. Ni matarajio ya wizara kuwa walimu wanaojengewa uwezo kuhusu TEHAMA, yaani nyie hapa, mtawezesha walimu wenzenu katika ngazi ya shule ili kuhakikisha kuwa walimu wote wa shule za sekondari wanapata uelewa wa pamoja. Aidha, matumizi ya TEHAMA katika shule za sekondari yatasaidia walimu wa shule za sekondari nchini kufundisha masomo yao kwa ufanisi, yatapunguza tatizo la upungufu wa vitabu shuleni, yatarahisisha ufundishaji na ujifunzaji shuleni kwa kutumia mfumo wa ufundishaji na ujifunzaji ambao uko chini ya taasisi ya elimu unaoitwa Learning Management System. Yatawezesha walimu kujiendeleza kitaaluma na kitaalamu kwa njia ya mtandao. Yatawajengea uwezo wa kuandaa, kufundisha na kutunza kumbukumbu za maendeleo ya wanafunzi kwa njia ya teknolojia na kuhudumia maabara za kompyuta zilizopo shuleni.
Ninaitwa Dr. Molel B. Megaru, ni mratibu wa mradi wa SEQUIP kitaifa, nipo WIZARA ya ELIMU. Ni naratibu mradi wa SEQUIP kwenye malengo makuu matatu, lakini nitakazia tu kwenye malengo mawili. Lengo la kwanza ni kuimarisha elimu ya sekondari na lengo la pili ni kuimarisha Ujifunzaji na ufundishaji kwa wanafunzi wa sekondari kwenye eneo la TEHAMA. Mradi wa SEQUIP una lengo kuu la kujenga shule 1000 kwa taifa zima, na hadi sasa tumejenga shule 460. Kwenye eneo la mafunzo tuna mpango wa kupanua elimu ya TEHAMA nchi nzima. Tuna mpango wa kufikia shule 4500 kwa kumfundisha mwalimu wa TEHAMA at least mwalimu mmoja kwa kila shule. Na nia yetu ni kuhakikisha kwamba walimu wale tunawawezesha ili wakawezesha walimu wengine kuhusiana na masuala ya TEHAMA kwenye ufundishaji na ujifunzaji. Kwa nini TEHAMA? Ulimwengu wa sasa hivi ni ulimwengu wa teknolojia zaidi. Natamani walimu wote wahamasike kuwafundisha wanafunzi kwenye masomo yao kwa njia ya TEHAMA. In other words, tunasema ni digitally enabling teaching. Ili mafunzo yaliyozinduliwa leo yataendelea nchi nzima, na kama nilivyotangulia kusema tuna mpango wa kufanya hivyo kwa shule 4500. Na wale walimu tuliowafundisha wataenda kuwafundisha walimu wengine kwa ngazi ya shule na ngazi ya wilaya.
Naitwa Lina Rujweka, mkuu wa kitengo cha TEHAMA, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Tuko hapa Chuo cha Ualimu Monduli, Arusha, kwa lengo la kutoa mafunzo ya TEHAMA kwa walimu wa sekondari chini ya ufadhili wa mradi wa SEQUIP. Lengo kuu ni kuboresha matumizi ya TEHAMA kwenye ufundishaji na ujifunzaji kwa watoto wa Kitanzania. Lakini pia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kupitia sera mpya ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023 imehimiza matumizi ya TEHAMA katika utoaji wa elimu sambamba na kuchopeka somo la TEHAMA kuanzia elimu ya msingi. Kwa sasa teknolojia duniani inakuwa kwa kasi kubwa. Tumeona jinsi ambavyo matumizi ya akili mnemba yanavyokuja na umuhimu wake yanavyotumika katika sekta yetu ya elimu. Hivyo hata sisi wa Tanzania hatupasi kuwa nyuma. Lakini pia tunaendelea kuona jitihada za serikali katika kuwekeza kwenye miundombinu ya TEHAMA, hususan mashuleni, kwenye vyuo vya ualimu, vyuo vya maendeleo ya wananchi. Tunashirikiana sisi Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari katika kuhakikisha miundombinu ya TEHAMA inaimarishwa, hususan kwenye swala la kuunganisha shule, vyuo vya ualimu na vyuo vya maendeleo ya wananchi kwenye mkongo wa taifa kupitia miradi mbalimbali ya maendeleo ya serikali. Hivyo tunaamini jitihada hizi sambamba na maboresho ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023, tutaendelea kutekeleza vyema sera hii kupitia uimarishaji wa miundombinu, utoaji mafunzo kwa walimu wetu, lakini pia kuweka mifumo thabiti ya matumizi ya TEHAMA kwa wanafunzi wetu katika kujifunza.
Kwa majina naitwa Samuel Nyaki, ni mwalimu wa sekondari ya Ndaoya kule Tanga mjini katika jiji la Tanga na mkoa wetu wa Tanga. Tumekuja hapa mkoa wa Arusha katika chuo chetu cha Monduli ambapo tumekuwa na semina nzuri ambayo imeanza jana tarehe 14 na tunaendelea nayo. Na semina hii ni nzuri, ni inahusu masuala ya TEHAMA. Tunafahamu katika nchi yetu ya Tanzania kumekuwa na maboresho makubwa katika sekta ya elimu na hasa kuhakikisha kwamba tunaboresha masuala ya TEHAMA, kwa sababu ili kuendana na dunia ya sasa, maana kila mmoja anapaswa afahamu. Na sisi wachache tumepata nafasi takribani washiriki 400 na zaidi ambao tumeweza kufika hapa katika chuo hiki kupewa semina maalum ya namna tutakavyotumia TEHAMA, namna tutakavyotumia kompyuta mbalimbali ambazo zitagaiwa na serikali ili kuhakikisha kwamba tunatusaidia katika kujifunza na kufundishia wanafunzi kwa lengo la kuhakikisha kwamba uelewa wa wanafunzi unakuwa mkubwa na wanafunzi wanafaulu kwa wingi sana.
Kwa majina anaitwa Filimina Filemon Sule, natokea mkoa wa Tanga, wilaya ya Korogwe DC. Tupo hapa chuo cha walimu Monduli kwa ajili ya mafunzo ya TEHAMA ambayo wanayapata walimu wa shule za sekondari Mkoa wa Tanga na mkoa wa Manyara, na lengo la
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.